Nasema kushughulika na lango la kitovu.
Hier, je parlais de ce que je dis, de traverser de l'abdomen aussi.
Lango la nini? La kitovu.
L'angle de l'abdomen aussi.
Lango la kitovu.
La ferme de l'abdomen aussi.
Hasa linalopitisha vitu vya asili vinavyoathiri maisha yetu, vinavyoharibu maisha yetu.
Ceux qui sont pas de l'origine, ceux qui sont abîmés notre vie, ceux qui sont en train d'abîmer notre vie.
Amen.
Amen.
Vinavyoharibu nini?
Ceux qui abîment notre vie.
Maisha yetu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanajaribu kupambana, wanajaribu kuomba, wanajaribu kufunga, lakini hawaoni matokeo.
Il y a des gens aussi qui sont d'être satisfaits, qui sont de prier, d'être enfermés aussi. Mais ils ne voient pas les revenus.
Kumbe chanzo kuna vitu vinapita kwenye kitovu na vinaharibu maisha yetu.
Pas la chance. Il y a des choses qui passent dans l'abdomen et aujourd'hui, il faut que la porte soit fermée.
Sasa leo lazima lango lifungwe. Lazima lango lifungwe.
Il faut que la porte soit fermée aussi.
Wow, tusome kile kitabu cha Mwanzo.
Lisez le trône des monstres.
Lango, Mwanzo sura ya 22 mstari wa 17.
Dans le chapitre 20, verset 7.
Lango linalomilikiwa.
Mwanzo sura 22 mstari wa 17, Biblia inasema, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango.
Ndio. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki. Mwambie jirani yako utamiliki.
Dis à ton voisin, tu seras.
Mwambie jirani yako utamiliki.
Dis à ton voisin, tu seras. Non.
Wangapi uko tayari kumiliki lango lako leo?
Combien sont prêts à recevoir votre porte?
Yes. Wangapi uko tayari kumiliki lango lako?
Combien sont prêts à recevoir votre porte?
Yes. Huwezi kumiliki lango ambalo halijakombolewa.
Tu ne peux pas porter la porte fermée.
Lazima lango likombolewe alafu ndio limilikiwe.
Il faut que la porte soit fermée aussi. Et tu seras aussi regardé.
Amina.
Amen.
Likishakombolewa lango ni rahisi kulimiliki.
Et si tu dois recevoir aussi, c'est possible de l'avoir aussi.
Lakini lango ambalo halijakombolewa ni ngumu kulimiliki kwa sababu linamilikiwa na mtu mwingine.
Mais la porte qui n'est pas encore changée, c'est trop difficile à mettre parce qu'il doit être fermé par une autre personne.
Inamisha kichwa chako. Baba, asante kwa ajili ya somo hili.
Baisse votre tête. Je te remercie aussi.
Mungu ninakushukuru. Naomba dakika hizi chache ziwe dakika zenye manufaa na moto wa kubadili historia za watu.
Je demande pour toi aussi, pour de changer les vies de quelqu'un.
Kila nguvu yoyote ambayo inapambana kwenye ulimwengu wa roho kuharibu makusudi na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu, hiyo nguvu ivunjike kwa jina la Yesu.
Chaque force aussi, ce qui te parle, pour demander d'abîmer les portes de notre vie. Que la force soit au nom de Jésus-Christ.
Hiyo nguvu iteketee kwa jina la Yesu.
Que la force soit abîmée au nom de Jésus-Christ.
Isiwepo nguvu yoyote itakayopambana ikashinda. In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu.
Merci Jésus.
Amen. Pigie Yesu makofi.
Amen.
Haleluya, ongeza makofi mengi. Mwambie jirani yako sasa.
Dis à ton voisin, lango,
Lango. Mwambie kumiliki lango.
avoir la porte.
Mwambie jirani yako kumiliki lango.
Dis à ton voisin, avoir la porte.
Soma tena. Soma.
Mwanzo sura 22 mstari wa 17, Biblia inasema, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako
Ndio. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki.
kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango.
Katika kukuzidisha na katika kukubariki nitakubariki. Baraka haziko mbinguni, kuzidishwa hakuko mbinguni.
C'est pour toi, ce n'est pas
Kuzidishwa na kubarikiwa vinapatikana hapa duniani.
c'est doit être regardé. Ça se trouve ici dans le ciel.
Amina.
Amen.
Soma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20. Mambo ya kuzidishwa, kubarikiwa, kufanikiwa, kuongezeka, kutanuka, kuungana, kufanyaje, vyote hivyo viko kwenye hii dunia, sio mbinguni.
Les choses qui sont tout tantôt, tout se trouve ici dans le ciel. Ce n'est pas dans le diable.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa 20, Biblia inasema, wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa, nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Ndio. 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 Walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasema, lisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Waamini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Waamini manabii, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Amen.
Na Mwanzo 22 anasema katika kukuzidisha na kukubariki nitakubariki, na uzao wako utamiliki lango la adui yako.
Et au début de tout soit d'augmenter et de savoir, je vais te bénir. Et votre naissance, de votre ennemi.
Manake kuna baraka zako ambazo zime Wamezuiliwa na kitu kinaitwa lango.
Mais on a de gloire, ceux qui sont Ceux qui sont bloqués,
Adui zako wamesimama kwenye lango.
et tu peux voir la porte des ennemis sont ennemis de tes portes aussi.
Kusoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Mtume Paulo anasemaje? Tesalonike wa kwanza anasema, na alitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, shetani akafanyaje?
Le premier, je vais venir de l'autre. Et la deuxième fois, et Satan veut faire.
Akanizuia. Wathesalonike wa kwanza.
Les tests de God premier,
Wathesalonike wa kwanza.
les tests premiers,
Amen.
Wathesalonike wa kwanza umefika?
les tests premiers.
Amen.
Sura ya pili. Sura ya pili mstari wa 18.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18, Biblia inasema,
Verset 2, verset 26.
Ndio.
kwa hiyo tulitaka kuja kwenu.
Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam, nami Paulo.
Naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Ndio. Rudia tena.
Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Nani akazuia?
Shetani.
Muulize jirani yako, nani alizuia?
Dis à ton voisin qui te bloque aussi.
Muulize jirani yako, nani alizuia?
Dis à ton voisin qui te bloque aussi.
Shetani. Shetani anakaa wapi shetani?
Satan reste où, Satan?
Ukisoma kitabu cha Ufunuo utagundua shetani anakaa wapi. Biblia inasema palikuwa na vita wapi?
La Bible dit on avait la guerre.
Sura ya Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya ngapi? Ya 12.
Na mbili.
Anasema palikuwa na vita mbinguni.
Il avait la guerre dans le ciel.
Ukianzia mstari wa ngapi pale? Wa 5 na kushuka.
Amen.
Palikuwa na vita nini?
Mbinguni.
Na alipotolewa shetani mbinguni akashuka duniani, Biblia inasema sasa pamekuwepo na wokovu.
Et la Bible dit il a fait la guérison.
Pamekuwepo na nini?
La guérison.
Kumbe challenge kubwa tunayoipata na vizuizi ni shetani aliyetupwa huku chini.
Parce que la chance c'est Satan qui est dessus par terre aussi.
Shetani akafanyaje?
Satan qui m'a bloqué.
Akanizuia. Wapi anazuia?
Aussi.
Kwenye lango lako. Ndio maana anamwambia Mungu, anamwambia Yakobo, anamwambia uzao wako utamiliki mlango wa adui yako.
Pour la porte aussi. C'est pour cela qu'il a dit, Dieu dit à Jacob, votre voiture sera porteur de votre ennemi.
Maana yake utamiliki lango ambalo shetani analitumia kuzuia baraka zako. Kila nikitaka kuja kukuzidisha, kuna lango lako linazuiliwa.
Bloquer votre gloire. Ce qui se venait à votre aussi. Il y a votre rôle qui s'est bloqué.
Lango linalosimama kuzuia baraka yako ni lango linaitwa lango la kitovu.
Il y a votre rôle qui s'est bloqué, votre puissance aussi.
Kwa nini?
C'est la zone de l'abdomen.
Kwa sababu katika asili ya kuzaliwa kwako yatoka katika nchi ya Mkanaani.
Mais c'est de l'origine de votre naissance. Votre corps de naissance.
Mwamori alikuwa baba yako, Mwiti alikuwa mama yako.
Et ainsi que votre père, et ainsi que votre mère.
Asili ile inakaa kwenye lango linaitwa lango la kitovu.
L'origine, ça reste de votre lave de l'abdomen.
Kwa nini lango la kitovu? Kwa sababu kuna vitu bado vinaingiliana wewe na uzao wako, wewe na kabila na ukoo wa baba yako na mama yako, ambavyo baba yako vilimshinda, mama yako hakuvifanya, na wewe hata kama umesimamaje, vile vitu bado vinafanya kazi kwako.
Parce que là, de l'abdomen, c'est parce que il y a des choses qui sont entrées, des choses qui se font contre toi. Et votre origine, et votre père, votre mère, et toi qui es resté debout là, ces choses peuvent des choses pour toi.
Kwa nini? Kwa sababu kitovu hakijakatwa ili ujitegemee, uanze kumiliki lango lako.
Ce domaine n'est pas encore coupé pour que je sois pour commencer à voir des choses de votre première aussi.
Amen.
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 Yes.
Ufunuo wa Yohana sura 12 kuanzia mstari wa 7.
Ndio.
Biblia inasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Ndio.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Akapigana nao pamoja na malaika zake.
Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Nao hawakushinda, wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni.
Amen.
Ikasemekanaje?
Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Akatupwa ule mkubwa, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, wakatupwa pamoja naye.
Nikasikia sauti kuu mbinguni.
Nikasikia sehemu ambayo shetani ametoka pamekuwa na uhuru. Shetani akitoka unakuwa free.
Satan débloqué du soir.
Shetani akitoka, mapepo yakitoka, maagano yakitoka, miungu ikitoka, tayari lango lako linakuwa wazi kuleta baraka na kuzidishwa kwenye maisha yako.
Si Satan débloqué, les étoiles soient tout ce qui ça sort, votre porte sera ouverte d'amener la gloire pour votre.
Amen.
Nikasikia sauti mbinguni ikisema,
J'ai entendu la voix qui parle aussi.
Sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu,
sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya nani?
na mamlaka ya Kristo wake, Ya Kristo wake.
Ya Kristo wake.
Kwa maana ametupwa chini mshtaki, Mshtaki wa ndugu zetu, Yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Kwa maana ametupwa chini nani? Mshtaki wa ndugu zetu. Yeye anayeshitaki mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Paulo anasemaje kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 2:18? Anasema nalitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili shetani akanizuia.
Et si je vais pour la première fois, pour la deuxième fois, Satan va me bloquer aussi.
Kwa hiyo
Kuna vitu unapambana navyo havitokei.
Il y a des choses qui sont peut-être ça ne se montre pas aussi.
Ukisoma kitabu cha Wakorinto, ukisoma kitabu cha Wakorinto
Si tu lis les cortes, si tu lis les cortes,
ile sura, Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9 anasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, ila wapo wengi wanipingao.
9. J'ai ouvert votre.
Yes.
Mais il y a ceux aussi qui sont la négation.
Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9. Biblia inasema,
Wapo wengi wanipingao.
Il y a ceux qui ont mis la négation aussi.
Wewe unafikiri wewe una upendi, kumbe unapendwa, lakini wapinzani ni wengi. Na wapinzani wanaweza kawa wako ubavuni kwako,
Et les futurs sont à tes côtés aussi.
na unakula nao, unalala nao, unaamka nao, unashikana nao mikono,
Et tu manges avec eux. Et tu dors avec eux. Tu touches-les avec les bras.
na hata pengine wanakuhubiria na neno la Mungu.
Et ils sont prêts pour toi la parole de Dieu.
Yes.
Dieu.
Unajua nowadays I no trust nobody. Trust nobody.
Usimwamini mtu.
Kabisa.
Usimwamini mtu.
Unajua zamani nilikuwa nasikia tu Prophet TB Joshua anasema love everybody, trust nobody, nikawa sielewi. Sasa hivi kadri ninavyozidi kukua kwenye huduma naendelea nakuwa. Unajua ndo kama naanza hivi. Yaani ndo nakutana na visiki sasa hivi. Ninavyozidi kuendelea mbele ndo imani yangu inakomaa, ndo moyo unakomaa, ndo utumishi unakomaa, ndo sasa naanza kuwa mtu mzima.
Je commence à remonter. Et ma gloire s'est grandie aussi. Et mon cœur grandit aussi. Et la service grandit aussi. Et je commence à être grand aussi.
Nakutana na mataifa tofauti, aiba tofauti, jinsia tofauti, rangi tofauti, kabila tofauti, vyeo na wafanyabiashara tofauti.
Je trouve les nations, je trouve des prisons, des choses, des cœurs, des tribus différents,
Kila mmoja ana namna yake, wasomi na elimu tofauti.
des marchandises différents aussi. Chaque personne, il a ses caractères aussi. Les étudiants avec leurs différents.
Bado I'm still junior, very junior. Kwani mtoto wako wa miaka 6 7 si mtoto? Basi kumbuka miaka yote hiyo ya nyuma sikuwahi kuanza ministry, sikuwahi kufundisha wala kuenda kuhubiri wala kuwa kwenye huduma sehemu yoyote. No, nimekuwa natumika tu kwa mtu. Na kwenye nafasi ya chini sikuwahi kuwa pastor, sikuwahi kuwa mchungaji. Acha wale kwamba wachungaji tumewaweka wakfu hapa, Pastor Peter Kale usui nani tukaweka waza. Sikuwahi kuwa mchungaji. From ushering au from save people, yani unahudumu kutoka kwenye uhudumu kuwa prophet ni sawa na kutoka darasa la 3 kawa la 7. Ni sawa na kutoka kwenye miaka 10 na ngapi ya Daudi kuwa mfalme. Ndio hiyo step. Kwa hiyo umo umo unajifunzia wapi? Umo umo. Anasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana.
Et j'ouvre votre père d'être encore aussi.
Tunayemtazama hapa, usitazame watu. Don't attack people.
Nous regardons aussi. Usiangalie watu.
Usishindane, usipambane, usishambulie mtu.
Il ne faut pas attaquer personne.
Jua nyuma ya mtu kuna spirit, na nyuma ya spirit kuna devil.
Parce qu'il y a derrière votre il y a derrière. Il y a le truc, il y a des fois, je sais pas aussi.
Nyuma ya mtu kuna roho, na nyuma ya hiyo roho kuna shetani, kuna pepo.
Derrière personne, et le vrai de ce cœur aussi. Il y a des satans aussi.
Biblia inasema pepo alipotoka Mungu akanena.
La Bible, c'est le peuple qui est venu ici. Dieu a parlé.
Kwa pepo alipotoka mtu akaacha tabia fulani.
Mais quand la voix d'absurdité, la personne a laissé ses mentalités.
Pepo alipotoka mtu akafunguliwa. Pepo alipotoka mtu akawa mkweli na muwazi.
La personne s'est atteinte pour quatre connaissances aussi.
Kila unayeona mtu anakosea, intention yake sio kukosea, ila kuna roho inampeleka kukosea.
Si la personne tu vois c'est mystérieuse, son intention ce n'est pas pour Il y a le cœur qui l'envoie de personne.
Ile roho ikitoka, yule mtu anaweza kawa mzuri sana.
Mais ce sera aussi, ça sort aussi. Cette personne doit être quelqu'un d'incroyable ici.
Lakini na ile roho itoke, lazima uwe tayari kuirelease ifanyeje?
Mais si le cœur se tire aussi, il faut que tu sois prêt de le laisser partir aussi.
Itoke. Anasemaje?
Il a dit ceci.
Nimefunguliwa
J'ai très ouvert.
kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa
kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Amen.
Nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
J'ai ouvert le plus grand porte de naissance aussi. Il y a sont plus nombreux qui sont de la négation aussi.
Sasa turudi kwa Musa.
Revenons à mon
Angalia Musa, upako aliyokuwa nao, neema aliyokuwa nayo, anazungumza na Mungu.
Regardez à Moïse qui avait la grâce qu'il avait. Il a parlé avec Dieu.
Ndio nataka nirudi kwenye lango hili linaitwa kitovu, kwamba lango lako ni kubwa la baraka, lakini kuna vitu vimesimama kwenye lango lako vinapinga baraka.
Il veut retourner le plus de la domaine. Car votre voix est le plus grand de la grâce. Il y a des choses qui sont plus de votre, qui frappent votre grâce.
Jana nilikupa ushuhuda wa mtu aliyekuwa hapati watoto, mapepo yakalipuka miaka karibu 12 13.
Tout cas de la chance de la personne qui n'a pas de gens. Des choses peut-être plus de 12 et 13 ans comme ça.
Mapepo anasema huyu huwa tunachuja mbegu, yanaenda maji, hayaona kitu.
Il n'a pas votre, il n'y a pas rien.
Na leo hii kitabibu, kidaktari, tumekutana na kesi nyingi, madaktari wanasema raw sperm,
Et aujourd'hui, on va voir beaucoup de choses des enfants.
Tous femmes aussi.
Kumbe kuna ulimwengu mwingine unaotengeneza hizo low sperm.
Il y a des pères aussi qui commandent ces roses pas aussi.
Sikiliza, ukiona una tatizo ambalo umehangaika nalo na halina ufumbuzi, ujue hilo sio tatizo, ila nyuma yake kuna tatizo kubwa sana linalotengenezwa na tatizo.
Si tu vois qu'il y a des problèmes, si tu vois des plus de tu comprends que ce n'est pas la grâce. Derrière, il y a beaucoup de choses qui créent des problèmes aussi.
Wengi hatutaki kutazama vitu kwa namna ya rohoni.
La plupart, on ne veut pas regarder des choses de la grossesse.
Jaribu kuyatazama maisha yako kwa namna ya kiroho, utapata ufumbuzi na utakupa matokeo kwa namna ya kimwili.
Verset de regarder votre vie, de droit de la cœur aussi, tu auras la solution. Et tu auras de votre de cœur aussi.
Biblia inasema
La Bible c'est
Yusufu amezaliwa na nani?
Joseph, il était né avec Jacob.
Na Yakobo. Lakini inasemaje juu ya Musa?
Mais il a dit ceci à Moïse.
Sura ya pili kitabu cha Kutoka mstari wa kwanza hadi wa 3.
Votre petit jusqu'à 3,
Ukisoma tu wa kwanza utagundua asili.
qui sera de l'origine.
Kutoka sura ya 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka, akaoa binti mmoja wa Lawi.
Ndio. Ndio.
Yule mwanamke akachukua mimba.
Binti mmoja wa Lawi akafanyaje?
La plupart des problèmes, il a eu la grossesse.
Akaondoka, alafu
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka, akaoa binti mmoja wa Lawi.
akafanyaje? Ndio.
Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi mitatu.
Na alipoona ya kuwa, ndio, akamficha miezi mingapi?
Mitatu. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi,
Ndio. Akampatia kisafina cha manyasi.
akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto.
Ndio.
Umbu lake mtoto akasimama mbali, ili ajue atakayompata.
Umeona? Huyu alikuwa ni Mlawi, mama Mlawi, baba Mlawi, asili ni wapi?
Il y a seulement les mères et l'origine de de la maison.
Kazaliwa Misri. Haya, naenda kitabu cha Mwanzo, uangalie asili hiyo ya kwenye kitovu inatoka wapi? Mwanzo sura ya ngapi? Sura ya 49 mstari wa 5 hadi wa 6.
Mwanzo sura 49 mstari wa 5 hadi wa 6.
Ndio.
Biblia inasema, Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri.
Ndio. Ni ndugu. Panga zao ni silaha za jeuri.
Nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari
Nafsi yangu usiingie katika siri yao. Kwa fahari yangu usiungane na kusanyiko lao.
yangu usiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe.
Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao. Umeona? Katika hasira yao waliua.
Pour toute colère, ils sont tués.
Hawa ni Walawi. Huyu ni Mlawi ambaye ni baba yake na nani?
Ils sont de là.
Na Musa.
C'est le père de Moïse.
Zile asili zinaenda kwa Musa.
L'origine part de Moïse aussi.
Angalia Kutoka sura ya pili. Sura ya ngapi ile? Sura ya pili. Ule
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka.
Kutoka sura ya pili mstari wa 11.
Kutoka sura ya 2 mstari wa 11, Biblia inasema, hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania, mmojawapo wa ndugu zake.
Ndio. Ndio. Mtu mzima. Ndio. Misri anampiga Mwebrania wa ndugu zake.
Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga.
Ndio. Ndio. Akampiga Misri, akamuua na kumficha ndani ya mchanga peke yake. Kaua na yeye. Baba Mlawi ameua kwa hasira,
Le père de Dieu qui était tué par la colère.
na mtoto na yeye akaua mtu na akamzika peke yake kwenye mchanga.
Et le père a tué aussi et l'a enfermé lui dans les sables aussi, l'abdomen.
Kitovu. Tukio tu la kwanza, advertisement.
Si tu vois de commencer,
Musa ndo amezaliwa. Ukisoma pale juu alikuwa amezaliwa, ndo anaanza kukua kua, hajafikisha hata miaka 40.
Moïse qui est né, il a commencé à grandir.
Bado kijana mdogo kashafanya advertisement ya hasira ya kuua.
Il faudrait de tuer quelque part.
Alafu aliowatetea wa Misri, angalia chini.
Et ceux qui aussi emprisonné,
Endelea.
Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana.
Ndio. Ndio.
Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake,
Waebrania kwa Waebrania wanapigana sasa,
mbona unampiga mwenzako?
Mbona unampiga mwenzako?
Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu?
Akasema, nani amekuweka wewe uwe kiongozi wa ukoo? Nani wewe kielele wewe? Nani? Fikiria, umeshaua miungu mizimu unapigana naye.
tu as déjà tué le petit Dieu.
Unaenda kukaa unawapatanisha, unakwambia nani kakwambia uwe kiongozi?
Et tu côté.
Nani kakwambia uwe tupatanishe?
Qui t'a dit d'être Qui t'a dit d'être de famille aussi?
Wewe nani kakuteua kuwa mwenyekiti wa huu ukoo? Ndugu zako wanakukataa.
Tes enfants te refusent.
Na ukumbuke huyu Musa kalipa gharama.
Et pensez Moïse a payé quelque chose.
Hapo unaenda kuwakusanya, waambie jamani ndugu zangu tukae tupatane. Unakwambia nani kakuchagua kuwa mwenyekiti wa ukoo huu?
Et il est allé les rassembler quelque part.
Wewe wazee wengine wameshinda, wewe unatoka.
Qui t'a dit d'être venu aussi?
Jamani tupatane tuombe. Waambie mchungaji, siku hizi mchungaji wewe. Hawakutaki.
Il ne t'aime pas aussi.
Ndio maana leo familia nyingi hawaelewani.
C'est pour cela beaucoup de familles, ça n'y a pas de conséquences.
Mkizaliwa 7 mkaelewana 5, nyewe mna neema.
Si vous remettez 7, vous avez la grâce.
Niliwahi kufundisha somo linaloitwa ndani ya nyumba moja.
Je dis, vous êtes dans la même maison.
Point yangu ni nini?
Mon point est ceci.
Wakamwambia nani amekuweka uwe mwamuzi kwetu?
On l'a dit, qui t'a dit d'être ambassadeur d'ici?
Lakini unaona changamoto inayotokea
Mais j'ai vu les conséquences qui se montrent.
ni kitovu kinapitisha vitu.
C'est l'abdomen. Ça traverse des choses.
Sasa huyu anaanza kuua mapema.
Parce que ça commence à tuer le premier.
Baadaye Mungu akutazama, ikabidi aende naye taratibu.
Il a tué ceci. Il est parlé avec lui lentement.
Lakini ilipofika hatua Musa akavunja mpaka vibao vya amri.
Mais ça s'arrive le moment. Moïse, il a tout abîmé.
Ikafika hatua Mungu anamwambia waambie nitawapa maji, gonga mwamba mara moja, kagonga mara moja, anamwambia mimi nitawapa maji.
Jusqu'à 17 ans. Il a fait jusqu'avant. Dieu a dit, je vais vous donner de l'eau.
Ikafika hatua wale watu wametengeneza sanamu ya ndama si nini ya shaba, akamwambia kama mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai, hao watu wasife kifo cha kawaida, ardhi ifunguke waishie humo.
Jusqu'à des moments, ces gens sont en train de quelque chose. Si je suis dans son de Dieu tout vient. Ces gens n'étaient pas morts de La terre va ouvrir et que ce soit là-dedans aussi.
Ndio maana watahadharisha jamani, msicheze na manabii wana viasira hasira.
Ne
Anaweza akakuzika unatembea.
jouez pas avec les qui sont, ils vont te tirer aussi quand tu marches.
Ukimuuzi tu anaweza akafungua kinywa akatamka.
Si tu le fais en colère, il a ouvert sa bouche, il va parler aussi.
Na Biblia haijasema inachambua, inasema natazama maneno ya mtumishi wangu nipate kuyatimiza. Asemi natazama mazuri wala mabaya. Yaani maadamu amenena anatimiza.
Et s'il parle aussi, ça se fait aussi.
Sasa kwenye utimizaji anaweza akatimiza Mungu au shetani akayachukua akayatimiza.
Mais quand ça fait et Satan va faire aussi.
Si Biblia imesemaje?
Et c'est la Bible, c'est
Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya ulimi wako.
tu es attrapé par votre bouche.
Roho yoyote ile inayopitisha vitu viovu ninaisambaratisha kwa jina la Yesu.
Chaque cœur qui laisse passer des mauvaises choses, je vais exploser au nom de Jésus-Christ.
Amen.
Naisambaratisha kwa jina la Yesu.
Je l'explose au nom de Jésus-Christ.
Amen.
Uko tayari kusambaratisha?
Tu es prêt d'abîmer aussi.
Anasema nimefunguliwa. Soma kitabu cha Wakorintho. Leo ni siku ya kufungua malango. Umefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, ila wapo wengi wa kupingao.
J'ai offert beaucoup de portes qui me fait aussi. Et il y a beaucoup de choses qui font la négation aussi.
Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9.
Ndio.
Biblia inasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Ndio. Na wako wengi wanipingao.
Amen.
Nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wapo wengi wafanyaje?
J'ai ouvert un plus grand porte de feu. Et il y a beaucoup de choses qui font la négation aussi.
Wanipingao.
Nalitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, shetani akafanyaje?
Et quand je vais venir pour chez vous, Satan veut m'empêcher.
Akanizuia. Leo kila kitovu kinachopitisha vitu vibaya vya kuzuia muujiza wako na baraka zako, hicho kitovu kiteketee kwa jina la Yesu.
Aujourd'hui, chaque domaine qui laisse passer beaucoup de choses qui bloquait mes faveurs par mes grâces aussi. Cet abdomen soit abîmé au nom de
Amen.
Hilo lango lifungwe kwa jina la Yesu.
Jésus-Christ. Que la porte soit fermée au nom de Jésus-Christ.
Amen.
Hilo lango lifungwe kwa jina la Yesu.
Que la porte soit fermée au nom de Jésus-Christ.
Amen.
Hilo lango lifungwe kwa jina la Yesu.
Que cette porte soit fermée au nom de Jésus-Christ.
Amen.
Uko tayari kufungua lango lako?
Tu es prêt d'ouvrir votre porte aujourd'hui.
Amen. Amen.
Lango lolote la kupitisha vitu vibaya uko tayari kulifunga?
Chaque porte qui laisse partir de fermer aussi.
Amen.
Uko tayari kulifunga?
Tu es prêt de le fermer.
Amen.
Uko tayari kulifunga?
Tu es prêt à fermer.
Amen.
Kila lango la kupitisha mabaya uko tayari kulifunga?
Chaque porte qui laisse passer des mauvaises choses, tu es prêt à le fermer
Amen.
Wangapi wanasema tushughulikie na hayo malango, tushughulike na vitovu, lazima tufunguliwe.
aussi. On va faire des choses pour être.
Uko tayari kushughulika na vitovu, lazima ufunguliwe.
Tu es prêt de partir avec de l'abdomen.
Yes. Chochote ambacho ni kina asili ya kukukwamisha mbele ya safari yako lazima kiteketee na kuharibika kwa jina la Yesu.
Chaque chose qui a l'origine de me faire bloquer devant mon voyage, c'est pas vraiment au nom de
Amen.
Nasema hivi, chochote ambacho kina asili yoyote ya kuharibu hatima yako, hatima za watoto wako, lazima kiteketee kwa jina la Yesu.
Jésus-Christ. Chaque chose qui a l'origine d'abîmer ma famille, que ce soit abîmé au nom de Jésus-Christ.
Amen.
Lazima kiteketee kwa jina la Yesu.
Que ce soit déporté au nom de
Amen.
Lazima kiteketee kwa jina la Yesu Kristo.
Jésus-Christ. Que ce soit déporté au nom de Jésus-Christ.
Amen.
Lazima kiteketee in the name of Jesus.
Que ce soit katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Uko tayari kiteketee?
Tu es prêt de le faire abîmer.
Uko tayari kiteketee?
Tu es prêt de le faire abîmer.
Amen.
Yes.